Niko na nahodha wa Young Africans Papy Kabamba. Très bien.
Nilijua tu.
Tshishimbi, wewe kama nahodha, tangu ambako umesikia kwamba pengine klabu inaingia kwenye mchakato wa namna hii, inakupa taswira ya kwamba unacheza klabu ya aina gani na umeitumia hiyo namna gani kwa wachezaji wenzako kama nahodha kuhakikisha kwamba unakuwa ni mpango ambao unafanikiwa kwa fikra zao tu?
Ya, kwa niaba ya wachezaji ni chance kubwa kwa mpande wa wachezaji na mpande wa timu. Unajua kubadilisha pia mazingira ni kitu kizuri sana. Najua hii ni chance kubwa sana na itafurahisha mchezaji yote akisikia kama kwenye makubaliano ya La Liga na timu ya Yanga Africa itakuwepo kitu kizuri sana.
Kujifunza kutoka La Liga kama nahodha na ni mchezaji ambaye umefanikiwa, unahisi kunaweza kuwa kuna faida gani?
Kuna faida nyingi. Najua ulikuwa kwenye ubora wako, wao wanaangalia kiprofessional. Umeona? Sasa unakuwa kama una experience, unaingia kwenye kitu ambao kinaitwa professional. So unaweza kupata bahati yako ukaenda sehemu nyingine ulikuwepo haujafikiria unaenda. So, asante sana.
Nikushukuru Captain. Hai. Nahodha Papy Kabamba Tshishimbi naye kwa upande wake anatamani kuona pengine ikitoka timu namna inavyojiendesha zaidi hasa kwa wachezaji kwamba inaweza ikawapeleka kwenye ngazi ya professional zaidi, na ndicho ambacho anakitazamia yeye kama mchezaji, lakini pengine kwa wachezaji wenzie hasa zaidi kwenye viwango vyao, anaangalia zaidi kuwa professional na kujifunza zaidi kutoka hapo. Na bila shaka kwa La Liga Santander sio kitu ambacho ni kibaya, Fatma.